Sir, please give me my phone.
Tulia, tulia. No. Si mlifuta?
Sasa time ashajua ndo unashinda uking'ang'ana na yeye.
Si mlifuta? Si mlifuta?
Please.
Mlifuta. Now, actually,
Wewe madhe, nilikwambia udelete hizo messages hata wewe.
Actually now I'm taking it far from here.
Ah bana.
Now, Sikizeni. Leta key. Leta key haraka.
I don't have the key.
Leta key.
Sina.
I'm going to use force.
Hey, officer.
Sina.
Ingia hapa. Ingia hapo ndani.
Si huyu ndo tuko na yeye.
Leta simu. Ingia ndani.
Kwani wewe tunaenda na yeye?
Ingia hapo. Ingia hapo.
Officer.
Kwani tunafuatana?
Ingia hapo ndani. Ingia hapo ndani. Ingia hapo. Sasa tuone sasa.
Hey, officer, kwani tunaenda?
Kwanza ingia hapo.
Usitupeleke kwa station.
Tulieni hapo. Tulieni hapo.
Hey, usitupeleke kwa station.
Sasa niwaonyeshe.
Kai. Siwe ni.
Msomesa, hakuna kitu hamuna.
Vitu ndio wewe.
Dad, ulitusomesha lakini umefukuza mom kwa nyumba.
Kwani mnataka kunifinyilia nikae pale niwe nimefinyiliwa kama gari ya Yedi?
Wewe unasikia vile naongea?
Hapana.
Hey, Dad.
Huyu ndio ulikuwa unasema je ya mfukuze.
Mimi siwezi kubali namna hiyo.
Yes, my people, my studio mzee amefika mwenyewe na sijui ni kwa nini anakataa kuniongelesha. Nimejaribu kumwongelesha, hataki kuongea na mimi. Bahati mbaya ama mzuri, bibi yake na msichana wake walikuwa wametoka. Mzee, mbona hutaki kuniongelesha? Kwani nimekukosea namna gani?
Mimi sitaki mambo yako.
Na sikubali basi tu nikuweke hii.
Hapana, sitaki vitu yako.
Na si uko kwa ofisi yangu mzee, na wewe ndio umekuja.
Umenikasirisha sana.
Na nini mzee? Sio mwenye, ngoja nikuulize mzee.
Mambo
Sio mwenyewe umekuja kwa ofisi yangu. Si wanaume ni kuongea.
nimekuja, lakini sifurahii.
Wewe fanya aje? Wacha tu nikuweke hii tuongee. Sawa?
Hapana, hapana, wacha kuniweka. Naniweka nini? Ni sitaki mambo yako. Wewe umekuwa mtu wa kuniendea hivi hivi kichini. Unataka nini na nyumba yangu?
Mzee, si mimi, ni wewe mwenyewe hutaki nyumba yako ikae vizuri.
Kwa nini? Ni kitu gani unatafuta kwa nyumba yangu?
Okay. Mimi sahi ni mimi nimekuita hapa.
Umeenda,
Wacha tuanzie hapo. Sahi ni mimi nimekuita hapa.
umeniita.
Si mimi mzee.
Ni nani?
Nani amekupigia simu ndio kuja hapa?
Ndio umenipigia simu, lakini ni mambo gani hiyo nasikia inaendelea?
Mzee, si ni msichana wako amekupigia simu ndio kuja hapa.
Hata akinipigia, nani alimwambia?
Sasa makosa ya msichana wako bado utaniwekea ni mimi?
Kwa sababu wewe umekuwa mtu wa kuingilia nyumba yangu mpaka unataka kujua mambo yangu ya siri.
Ngoja usikie. Gani mzee? Eh?
Unajua kila nyumba iko na siri na kila nyumba iko na mambo yao, huwezi ukaingilia huko.
Kila nyumba iko na siri. Sasa nikuulize mzee. Okay. Mimi nimeingililia saidi gani kwa upande wako?
Umeingilia kwa sababu wewe ukipata mambo unaenda kuenesha huko.
Lakini zinaeneza venye iko.
Ati nyumba hii inakaa hivi, ati wanakaaga hivi, wanaongeaga hivi, wanakula hivi.
Ni
Sasa hiyo ni baya.
Hello.
leo mtoto wako. Hey, Brenda,
Yes, Jay.
your father is here.
Let me come. Let me come.
Mko ako wapi your mom? Ama ni hata ni, I was to call her, I think nimecall yako by mistake. Ako wapi mama yako?
Okay, my mom has just left like 5 minutes ago, but she will be coming also.
She has left.
Yeah.
So your dad is here and is looking for you. So kindly harakisha.
I'll
So unaona mzee, msichana wako amekuwa hapa. Sasa niruhusu tu tafadhali, nikuweke tu hivi ili tuongee.
Sasa
Hakuna haja ya ugomvi kila wakati mzee. Acha nikuulize swali. Wewe unataka aje?
mimi
Na mimi unataka aje?
nakuuliza hivi, ungetaka nikusaidie
Mimi
na milioni 1 ili uachane na nyumba yangu?
nataka kunipea milioni 1.
Yeah, ili uachane na nyumba yangu, kwa sababu hii mambo sitaki yakiendelea huku na huku.
Mzee, sio pesa ni nyingi sana.
Haina shida, mimi niko na pesa, niko na mambo mengi, hiyo ni pesa kidogo kwangu.
Sasa unanipatia ya nini?
Nakupatia kwa sababu nataka hii mambo iondoke, kwa sababu sitaki mambo yangu kujulikana huko.
So ukinipatia ni nini ninafaa nifanye ndo nipe hiyo pesa?
Vile unatakiwa ufanye ni waachane na nyumba yangu.
Hivyo tu.
Achana na nyumba hivyo tu, wachana na nyumba yangu Na mambo yangu wachana naye kabisa.
Na watoto wako akinipigia nifanye nini? Bibi yako akinipigia nifanye nini? Mtu yote mko related akinipigia nifanye nini?
Sasa akikupigia mwambie mzee hataki hiyo maneno. Kwa sababu mimi ndio niko na authority ya nyumba yako. Na mimi ndio nasemanga nyumba yangu itakaa hivi.
Lakini kulingana na vile unasema mzee uko na pesa nyingi. Si milioni 1 basi ni pesa kidogo?
Sasa unataka ngapi?
Wewe unaweza niongezea mpaka wapi?
Kama uniambie unataka kama ngapi, mimi hakuna kitu siwezi fanya.
5.
Unataka 5? Na wewe si umekuwa juu sana.
Nimeenda sana.
Huwezi rekebisha iwe chini.
Kama ngapi? Ngapi kabisa?
Kama 3. 3 ni mzuri kwako.
3.
Yeah. Unaonaje hapo? Hapo ni vizuri kijana kama wewe. Yeah.
Unajua mzee, Okay, acha nikwambie ukweli.
ambaye anajenga.
Kwa kila mtu, unajua pesa ni sabuni ya roho.
Yeah.
Lakini sasa pia mzee, saa ingine mtu kama mimi napenda kujiuliza maswali. Hii milioni 3 nitakula for how long?
Hiyo itakusaidia sana.
Ndio, inaweza ikanisaidia.
Na ikifika mahali pengine tuone nitaongeza, hakuna shida.
Unaweza bado niongezee ingine?
Yeah.
Na kwani ni nini hii yenye itafanya unipe pesa nyingi hivyo?
Nimekuambia, nikakwambia ni kwa sababu ninataka uondoe hiyo mambo, sitaki mambo yangu. Unajua mimi ni governor. Na mambo ya governor kutolewa nje huko ni aibu. Unaona? Sasa imejulikana kila mahali.
Sasa mzee, nataka nikuulize. Sawa. Unajua pia umefanya nifikirie sana. Nifikirie ule umaskini uko kwetu kulingana na hiyo milioni unataja. Tuko na umaskini sana kwetu. Ila hali tu ni swali moja ningependa kujua pia. Deal wakati mimi ndio utakuwa unanipea ile pesa ndio niachane na familia yako. Na mimi masharti ni gani ingine yenye nafaa nifuate?
Masharti unatakiwa ufuate, unatakiwa kufuata sheria. Ukipata mambo kama hii, kwanza unachunguza. Alafu ukichunguza, usiende kuenesha, unakuja unaniuliza. Hapa kunaenda hivi, ninasikia.
Mzee, okay. Kuna kitu moja napendanga kukuuliza sana. Na nalemewa. Acha nikuulize kwa sababu tumefanikiwa at least hatugombani. Wakati nilikuwa pale kwako kuna nyumba niliona imejengwa peke yake. Ndio nikaangalia nikakumbuka Derrick akisema kuna nyumba yenye haingiangwi na watu. Na sikuelewa. Nikasikia huko ndani ni Biblia peke yake iko. Mzee, labda hapo ndo utajiri unatoka.
Hiyo ni mambo ya uongo. Na ni mambo ambaye ya kwanza, kwa sababu mambo kama hiyo siwezi kuwa pamoja nayo. Kwa sababu mimi ni mtu ana utajiri mwingi, niko na makampuni, niko na pesa. Haiwezi kuwa ninaenda kufanya mambo ya upuzi nikitafuta vitu ya kunisaidia. Kwa sababu tayari niko na kazi inaniletea mapesa, mamilioni ya pesa.
Na kwani nikuulize mzee, ni sawa uko na hizo kazi, labda uko sawa. Lakini mbona ujenge nyumba moja tu na ikuwe na Biblia ndani peke yake?
Unajua nyumba za wakubwa Sinakuaga na nyumba zingine wanaingiaga wana zungumza na Mungu pale, na ndio likuta Biblia pale, ni kuonyesha ya kwamba hiyo ni prayer room.
Hiyo ni prayer room.
Yes.
Na utakangi mtu mwingine aombee hapo?
Sasa
Ni wewe tu peke yake unaomba.
hiyo hairuhusi kila mtu aingie,
Kwani Mungu wako ako private?
kwa sababu si kujengea kila mtu. Nilijenga kwa watu ambaye wameamua, lakini sio watu wote. Ni kwa nyumba yangu
Kuamua nini? Watu ambao wameamua nini?
wameamua kuungana na mimi sawa sawa.
Okay.
Yeah.
Yes. Ama sio, ama ni client mwingine? Karibu.
Thank you so much. Dad.
Karibu sana my daughter.
Nikusaidie na hii. Naweza mkaribia tu hapa hivi. Where's your mom? Ulikuwa unasema mamako ameenda wapi?
Okay, here, like 30 minutes she'll be here.
Okay. Mzee, naweza karibia kidogo maana your daughter is here.
Yes.
Yes. Kwa hayo tulikuwa tunaongea, nafikiri tunaweza kaweka pembeni, tutayamalizia, si ni kweli?
Ni sawa.
Lakini Brenda, najua you have some private talk you would like to talk with your dad, na singependa kuwa nasikiza sana juu sitaki pia uni blame tena. Can I give you just a second muongee mkiwa wawili?
Yes, it's okay, Jay.
Okay.
Dad,
No, listen.
how have you been?
Sawa.
Sijapendezwa na haya maneno niliyoyaona.
Maneno gani?
Dad, maneno ya familia, ya kifamilia. Mbona ulifukuza mom, Dad?
Sasa
Dad, we respect you so much.
msomesa, hakuna kitu hamuna.
Tukwambia vitu ndio unafanya madharau. Wewe.
Dad, ulitusomesha lakini umefukuza mom kwa nyumba.
Kwani mnataka kunifinyilia nikae pale niwe nimefinyiliwa kama gari ya Yedi?
Umefinyiliwa kwa nini? Wewe unasikia vile naongea?
Hapana.
Hey, Dad.
Huyu ndio ulikuwa unasema Jay amfukuze.
Mimi siwezi kubali namna hiyo. Yeah?
I thought ungekuja na huyo msichana. Mtoto amuone.
Nani?
Huyo msichana ulioa.
Huyo msichana nimeoa ni kachungwa.
Ah, uliwakuta wanakaa, wanakuta mpaka mpira kwa compound dawa.
Ni msichana mzuri. Yeah, ananiangalia vizuri.
Hey, Dad. Dad, this is not fair.
Oh.
This is not fair at all.
Hata wewe.
Na huyu msichana alikuwa, huyu mwalimu alikuwa na mtoto wenyu.
Hii si fair.
Wewe gojea wakati wako ufike.
Amelala na mtoto wenyu na huyu analala na yeye. Na kisha kana mleta.
Dad, hizi ni laana.
Alipatia 100,000 huyu.
Hizi ni maneno gani mnaleta?
Unatuletea matabu Wewe umebeba laana hivi unataka kupatia watoto wako lakini sio
Wewe ni watoto wangu na lazima mfuate vile nasema. Na kama mtafuata mama, sikia,
Dad, hatutafuata barabara
hautawapatia.
kama
unatupoteza.
Nakwambia hautawapatia.
mtafuata na mama mnatoka yote na mama.
Wacha nitoke.
Hatutafuata sheria unatupoteza,
Wewe ndio wewe
Mnaasha kazi.
Dad.
ndio utatoka wewe.
Nani?
Wewe. Aliniambia mpaka document.
Mimi nakaa mtu wa kutoka.
Uliniambia mimi niko na document. Utajua haujui.
Wewe hamunijui vizuri.
Utajua haujui.
Mwanyonete tuko mliniona usiku.
Twakonete kiroko na ithuĩ gũgĩtuona ũtukũ.
Leo tutajua ni nani atakaa.
Ũtukũ ũtekũhota kũmũrĩka kĩndũ ũguo na maitho macio maku we.
Tutajua ni nani atakaa kwa nyumba.
We.
We, na kutoka leo
Kutoka leo unapatia nani masharti wewe?
mimi nitakaa vile nataka.
Unapatia nani masharti?
Maana mimi ndio kusema ndani ya nyumba.
Na utakukujia ukisema oi, rudini kwa nyumba. Wewe utaonyesha vile utaonyesha.
Wapi?
Wewe.
Hakuna maneno nitaona.
Wewe, hizo document umeanza kusema ati niko na document.
Hakuna maneno nitaona.
Tafuta document kwanza. Mwambie atoe document.
Mimi ni mtu mkubwa na ninajua njia mingi sana.
Wewe utajua hiyo ukubwa yako. Hakuna mahali inakupeleka.
Mimi sio mtu wa kupelekwa hivi hivi.
Utajua hakuna mahali itakupeleka hiyo ukubwa yako.
Eh? Mimi ni mtu mkubwa na ninakuambia wewe, hiyo tabia unafundisha watoto, nitakufundisha wewe.
Nikikupeleka kotini, hiyo nyumba unairudisha. Huyo msichana, hiyo msichana. Mimi nifundishe, niko hapa.
Ya. Unataka nikufundishe?
Nikwambia nililia.
Dad, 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 Dad.
Dad, unataka kupiga mam nikiwa hapa.
Si ananiambia nimfundishe, siweza nimfundishe.
Ma.
Ulikuwa unasema Jay hakuna kitu alifanya. Mwangalie huyu alirogwa.
Dad, unataka kugonga mama yangu nikiwa hapa.
Alirogwa.
Juu ya msichana mwenye uliweka kwa nyumba ukafukuza mama yangu.
Mimi nasema sitaki mtu aniongeleze mambo kama hiyo tena.
Hao ni bibi sasa anaona takataka.
Dad, huyu ndiye bibi yako.
Hata wewe, hata hawa watoto wengine lazima wasikie vile nasema, na wewe utatii vile nasema, utakaa huko, nasema ukae.
Hautatupatia baridi. Hautatuweka baridi mzee huyu. Na hautaweka watoto wangu baridi. Bibi. Ni bidii. Tutajua.
Kama hautatii, kuna mtu mmoja ataondoka.
Tutajua. Tutajua. You are lost generation.
Ya?
Mimi am ex generation. Tutajua wewe.
Hata wewe unijui.
Lost ambaye haifikirii hivi.
Unasikia vile ananiongeleza?
Yes.
Eh? Unataka kufundisha hawa watoto tabia hiyo?
Mimi ni mimi na wewe.
Hata wazungumzie waume zao hivyo, unaniongeleza?
Mimi ni bibi yako. Nitakuongelesha hivyo. Kama hawana akili ya wakikua kama sijaribu hata kustua. Jaribu.
Mimi ni nimekasirika.
Kwenda mzee mjinga.
Dad, Dad,
Mzee unaondoka?
Dad.
Mzee mjinga. Kwenda.
Mom, kwani hamjaelewana? Ndio mimi
Hakuna wakati tutaelewana Jay. Unasikia hata anaambia mtoto aje ati tukae na huyo mama.
nilisema nataka kwa nyumba moja. Haya, sasa nani ako na makosa sasa?
Ulikuwa unasema una Jay, sasa jiangalilie.
Mimi still I am not siding with Jay. Yes, my daddy akona yes. Ndiye akona shida, but I'm not also siding with Jay.
Okay.
Sasa utasaidi na wewe.
What is my mistake now?
Basi na huyo mama, si ndio na baba yako?
Mom, sija side na huyo mama.
Ah.
And in fact, mom, tunatafuta lawyer. That is our house.
Kama tutatafuta roho ya lazima Jay akuwe hapa akimulika kila kitu.
Mom, hiyo ni nyumba yetu. That is our house. Hiyo nyumba tunaenda. Whether he is there or whether he is not. That is our house. Hapo hatutoki. You are the legal wife. Mom, huko hatutoki. Huko tunaenda. Huko. Huyo bibi hakai kwa hiyo nyumba.
Mom, huyu ndo alikuja hapa akinileta shida na ameona kile ambacho umeona sasa vile watu wanafanyaga.
Eh. We. Amejionea. Baba yako amerogwa, tajielewi.
At least umenyamaza. Hautawahi kuwa mkali tena for nothing. Guys, on my side mimi leo sikuanga hata hapa. I just gave them uwanja waongee kwa sababu it was none of my business to be around them.
Mna kitu.
But you can drop the like or anything you would like to say. Be blessed in wherever you are. Kama ni usiku lala salama, kama ni mchana shinda salama. Asante.